Karibu kwenye Sports Update, ikiwa ni siku ya tarehe 24 ya mwaka 2022. Ni kukaribishe tuketi sote mpaka pale ambapo mwisho wa kipindi hiki cha Sports Update, ikiwa leo ni siku ya 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Nikukaribishe tuwe sote mpaka pale itakuwa tamati ya habari za kimichezo, ambayo ikiwa ni leo tumekualika kwa mara nyingine tena. Ni kalenda za CAF kupitia michezo ya kirafiki Taifa Stars na Uganda, mchezo umeota mbawa huko nchini Libya. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo hapo baadaye tutaenda kuiangaza kwa kina zaidi. Ni yapi hayo yaliyokumba mpaka mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda umeota mbawa kuto kuchezwa, kuoneshwa katika television ya Azam TV. Kikosi cha Simba kuanza kesho kucheza mchezo wa kirafiki huko Zanzibar, kucheza na Malindi FC katika visiwa hivyo vya Zanzibar, huku Yanga kijifua kukabili Al Hilal, huku wakija na slogan mpya, iwe jua iwe mvua. Hayo ni miongoni mwa yale ambayo tunaenda kuyatazama hapo baadaye. Kwenye ngumi, Twaha Kiduku kuingia dimbani leo kucheza na Misri katika mchezo wa WO kutafutwa bingwa wa mchezo wa WO. Huo ni miongoni mwa zile ambazo tulizokuwa nazo. Kwa haraka haraka twende kwenye viwanja vya kimichezo siku hii ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars leo wanaingia dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Uganda. Mchezo huo utapigwa kule nchini Libya, lakini kwa taarifa zilizokuwa mpaka hivi sasa kwamba mchezo huo hautaoneshwa na luninga ya Azam TV. Tulipata bahati ya kuzungumza na kiongozi ambaye yeye anahusika na kutoka pale Azam, ya ambayo aliyasema ni kuhusiana na sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao, na ukumbuke kwamba kipindi hiki cha mwezi huu, miezi hii ya karibuni, kwamba Libya inasifika sana kwa vita, nchi ambayo isiokuwa na amani pale. Kwa hiyo wao ndio wameona sababu ambazo zisizokuwa nje ya uwezo wao. Kwa hiyo mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda hautaoneshwa katika luninga ya Azam TV. Uongozi wa Azam TV umeomba radhi kwa hilo kwamba hizo ni sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao, kwa sababu hata wao pia wamefanya vile ambavyo walivyokuwa wanapaswa kufanya ili mwisho wa siku mchezo huo wa Tanzania dhidi ya Uganda uweze kuoneshwa, lakini juhudi zao zote zimegonga miamba. Kwa hiyo mchezo huo Tanzania dhidi ya Uganda hautaoneshwa. Tusubiri na tuone kwamba nani atakayeweza kupata matokeo. Na ukumbuke kwamba hii ni michezo ipo katika kalenda ya FIFA, ni michezo ya kirafiki. Kwa hiyo kama ni michezo ya kirafiki, kwamba wao mchezo huo hautaoneshwa katika luninga ya Azam TV. Uongozi wa Azam TV umeomba radhi kwa kile ambacho kilichokuwa kimewekwa hadharani kwamba mchezo huo wamepigania ili huo mchezo mwisho wa siku uweze kuoneshwa, lakini kwa sababu ambazo Azam wao wameziona kwamba hawatouonesha huo mchezo kwa sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao. Tulipata bahati ya kutembelea kwenye komenti za wadau baada ya kuweza kupata hizo taarifa kwamba mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda kutokuoneshwa katika luninga ya Azam TV. Yapi ambayo walioyaweza kuyazungumza? Huyu anaitwa Ramadhan Saidi kutoka pale Mtwara, anasema kwamba kiukweli wameniogopesha sana kutokuonesha Azam mchezo huo Taifa Stars dhidi ya Uganda, kwani hata mimi pia nilijiandaa kuja kutazama huo mchezo, lakini nashukuru kwa taarifa kwamba mchezo huo hautaoneshwa, na tunafahamu ya kwamba nchi ya Libya bado ipo katika sintofahamu, vita za hapa na pale. Kwa hiyo huenda ikawa ni sababu ya kutokuoneshwa kwa mchezo huo.
Huyu anaitwa Aisha Said kutoka pale Mwanza, anasema kwamba kiukweli nimesutushwa, kiukweli nimehuzunishwa sana na hizi taarifa za mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda kutokuoneshwa katika kiluninga ya Azam TV. Kiukweli nimehuzunishwa sana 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 sana. Hakika nilishajiandaa hapo baadaye niutazame mchezo huu kwa macho yangu mawili na kuangalia madhaifu ya timu yangu ya Taifa Stars. Kwa hiyo Watanzania ni kama vile wameguswa na hii taarifa ya kutokuoneshwa kwa mchezo huu wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Hiyo ni taarifa yetu ya kimichezo, ilikuwa ni ya kwanza kwamba mchezo wa Taifa Stars hautaoneshwa. Kwa hiyo uongozi wa Azam TV wameomba radhi kwa hilo, kwa sababu ambazo zilizokuwa nje ya uwezo wao. Tulipata bahati ya kuzungumza na kiongozi ambaye yeye anahusika pale kwenye kampuni hiyo ya Azam TV. Kiukweli hatukufua dafu pale ambapo tulipoweka juhudi kuweza kumpata kiongozi huyo atupe nini taswira au nini takwimu kuelekea katika mchezo huo, na kwa nini taarifa imekuja kwamba wao hawatauonesha mchezo huo. Kiukweli hatukuweza kupata. Habari ya pili ni kule Zanzibar. Kumbuke kwamba klabu ya Simba ya Tanzania imeelekea visiwani Zanzibar kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Malindi. Na ukumbuke kwamba klabu ya Simba imeondoka jana majira ya asubuhi kuelekea kule visiwani Zanzibar kucheza na kujiandaa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wanatarajia kuingia kesho dimbani kucheza na Malindi FC, ambao mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kirafiki, ambao mchezo huo utalenga nini maana ya kujiweka sawa katika kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na vile vile ni kujiweka sawa na kuelekea katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Ukumbuke kwamba kesho Simba wataingia dimbani kucheza na Malindi FC, lakini baada ya siku mbili kupita Simba ataingia tena dimbani kucheza na Kipanga United, ambao hawa Kipanga wapo kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya klabu ya Simba, wao wanajiandaa kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukumbuke kwamba klabu ya Simba wao wataingia dimbani kucheza na Agosto kutoka kule nchini Angola. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Baada ya hatua ya kwanza, Simba wao waliweza kupata matokeo ya mabao mawili wakicheza katika uwanja wa Bingu kule Malawi, na baadaye mchezo baada ya kurudiana katika ardhi ya Tanzania uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao Simba wameweza kupata matokeo ya mabao mawili, mabao yote ya hapa ardhi ya Tanzania yakiwekwa kimbani na mchezaji wa Zambia, wanamuita mfalme wa Zambia, Moses Phiri. Kiukweli Simba wanapaswa kujiandaa kwa upana zaidi, na kumbuka kwamba klabu ya Simba wao sio wageni sana kwenye michuano.